إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم تفوزون في الدارين. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alituambia ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Tulizungumza katika khutba iliyopita ghulu, kupita mipaka katika dini na kupita mipaka katika kuheshimu na kuwatukuza watu wema, mpaka kupelekea watu kutaka baraka na watu kufikia kuabudu makaburi, na yote hayo kuyafanya kwa njia ya kwamba wanawaheshimu na kuwaadhimisha watu wema. Ndugu zangu Waislamu, katika Uislamu tumekatazwa kupita mipaka katika dini yetu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'wa yake kubwa alikuwa akilingania tauhid, akilingania kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na akikataza shirk. Na ndiyo katika sura ya Qur'an amri ya kwanza utapata katika Suratul Baqara ni amri ya tauhid. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwabuduni Mola wenu alioumba nyinyi, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nahi ya kwanza ni ya shirk, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, kulinda mipaka ya tauhid ilikuwa ni kazi kubwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuajielewa kwamba yeye ni binadamu na hakutaka kuinuliwa juu ya cheo cha uwanadamu wake. Si kwamba sisi twamuheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam tumuinue na tumtoe katika uwanadamu tumpeleke katika daraja nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala, tuzingatie katika Qur'an ayat nyingi zilokuja kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwanadamu. Allah alimwambia Mtume, laysa laka min al-amri shay. Allah alimwambia Mtume, hauna lako jambo katika nini? Kulipotokea vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona Yaliyofanyika katika Uhud, kuwao masahaba wakubwa wakubwa na kujeruhiwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufanyika matukio makubwa makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanzisha kunutu nawazil, akiwaapiza na akiwaombea na akiwalaani makafiri na mushrikuna waliokuweko wakati ule, akiwataja kwa majina, Allahumma al'an fulanan wa fulanan wa fulan, Mwenyezi Mungu walaani fulani na fulani na fulani. Allah akamteremshia laisa laka min al-amri shay'un, hauna lako jambo wewe katika hawa watu uliowataja. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu au yatuba alaihim. Allah amwambia laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim, huenda Mwenyezi Mungu akawapatia tauba. Wewe hauwezi ukaokatia Muhammad ukasema hawa watakwenda motoni. Huenda Mwenyezi Mungu akawapatia tauba, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe dhambi zao, au yuadhibahum fa innahum dhalimun, au Mwenyezi Mungu akawaadhibu mwenyewe, hao ni madhalimu. Laysa laka min amri llahi shay'un, hauna lako jambo katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhidayatu biyadi llahi subhanahu, uongofu uko kwa mikono ya Allah. Allah ndio anamuongoza amtakaye. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa haya wakiwa wale watatu ni kina nani? Abu Sufyan ibn Harb na Al-Harith ibn Hisham na Safwan ibn Umayya. Hawa ndio watatu wakubwa walikuweko katika Quraish. Mtume sallam alikuwa akiwaombea hawa, lakini Allah akamwambia laisa laka min al-amri shay, na yeye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akaja akawaongoza wote watatu wakawa ni Waislamu, na walipokufa wakawa ni Waislamu na wakawa ni Waislamu wazuri kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaongoza baadaye, kuonesha kila kitu kwa katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio anayeongoza, yeye ndio anayepoteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki hidayah, yeye anatuonyesha la usawa ni hili na la makosa ni hili, lakini hawezi kumgeuza mtu akafuata lile la sawa na akamgeuza mtu akampotosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wasita, ndiye wakati baina yetu sisi na Allah, fi tablighi din, katika kuifikisha dini peke yake. Mtume sallallahu ndio wakati katika kuifikisha dini, walaysa wasitatun fil ibada, lakini Mtume sallallahu si wakati katika ibada. Si kwamba ibada zetu mpaka zipitie kwa mtume zifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam ni wasitatun fi tablighi din, ni wakati kwamba wahi wapitia kwake, yeye ndio yuwatuletea dini, lakini si kwamba ni wakati yeye tukifanya ibada tumpelekee mtume kisha zifike kwa Mwenyezi Mungu. Hilo sio jukumu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam la yamliku li nafsihi wala li ghairihi naf'an wala dharra. Mtume ilikuwa hamiliki kujinufaisha yeye wala kujidhuru, wala hawezi kumnufaisha mwingine wala kumdhuru mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie hao Muhammad, la amliku li nafsi naf'an wala dharra, waambie similiki kwa nafsi yangu. Hamiliki kwa nafsi yake, ataweza kwa mwingine? Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, waambie hao ewe Muhammad kwamba mimi Muhammad similiki, siwezi nikajinufaisha nafsi yangu mpaka kwa uwezo wa Allah, wala siwezi kujifikishia madhara kwa nafsi yangu mpaka uwezo wa Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, waambie hao siwezi kujinufaisha wala kudhuru illa ma sha Allah, illa aliyotaka Allah. Walau kuntu a'lamu alghaib, na lau kama mimi Muhammad najua ghaib. Angalia makamu ya Mtume sasa kwamba ni makamu albasharia, ni cheo cha wanadamu. Hawezi kumtia mtu peponi, Hawezi kumtoa mtu motoni, hawezi kumwongoza mtu, hawezi kumnufaisha, hawezi kumdhuru. Ni kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, na hajui yanayofanyika baadaye wala yatakayofanyika wala yaliyofanyika, isipokuwa aelezewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kuntu a'lamu alghaiba lastakthartu min alkhair, lau kama ningekuwa najua khairi, basi ma massani su, hakuna baya lolote litakalonipata. Na tulieleza wiki iliyotangulia hadithatul ifk, tukio la kuzuliwa mke wake Mtume swalla sallam lilifanyika wakati wake na jambo lishafanyika, lakini hakujua ubainifu wake mpaka alipoelezwa na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba Mtume hajui ghaib. In ana illa nadhir, sikuwa mimi isipokuwa ni mwonyaji na waonya nyinyi na moto wa Jahannam. Wa bashirun liqaumi yu'minun, na ni mwenye kuwabashiria kwa watu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa huwa alqail, si yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akisema, ndugu zangu Waislamu, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia binti yake Fatima radhiallahu anha, ya Fatimata binti Muhammad salini min mali ma shi't, ewe Fatima mwanangu, niombe katika mali yangu utakacho, niombe katika kitu nilicho nacho utakacho, lakini la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukuzuia na Allah kwa chochote, hata kitu kidogo. Allah akitaka jambo lolote likufikie, siwezi kukuzuia. Siwezi mimi zuia jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kutosheleza na Allah. Huyu ni Rasulullah amwambia binti yake Fatimatu Zahra radhiyallahu anha, mtoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia la ughni anki min Allahi shay'a. Leo vipi uje na dua zako za kiajabu ajabu, usome Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanfariju bihi alkurab, useme Muhammad ndio ambaye matatizo yafunguka kwake, watanhallu bihi aluqad, mafundo yafunguka, watuqda bihi alhawaij wa yustasqa bihi alghamam. Uombe maneno mazito mazito kwamba Mtume sallam ndio mwenye kuyaweza hayo, ila hali Mtume sallam alikuwa akimwambia binti yake Fatima, siwezi kukusaidia na chochote, niombe katika mali yangu uyatakayo. Ndugu zangu Waislamu, siye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala alipokufa ammi yake Abu Talib juu ya shirk, akawa Mtume sallam ana hamu juu ya kuongoka ammi yake. Allah akimwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe siye unayeongoza umpendaye. Wewe wapenda ammi yako kuongoka, lakini siye wewe unayeongoza. Fikiria ammi yake Abu Talib alivyosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, na juu ya kwamba hakuupinga da'wa ya Uislamu, lakini Allah hakumjalia akupata tauhid, hakujalia kuongoka katika Uislamu na kuacha shirk, akafa juu ya shirk. Lau kama ni uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza angemjalia aongoke ammi yake Abu Talib, lakini haya Mwenyezi Mungu aliyafanya kwa hikma yake, akimwambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ndio yomuongoza yule anayemtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah siye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afaman haqqa alayhi kalimatul adhab afa anta tunqidhu man fi nnar, je, yule ambaye Allah ashampitishia yuadhibiwa, wewe utaweza kumwokoa anayeingia motoni? Aya ya Qur'ani hatuisomi hii, ndugu zangu Waislamu. Amwambie Allah, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afaman haqqa alayhi kalimatul adhab afa anta tunqidhu man fi nnar, je, wewe Mtume waweza kumwokoa mtu ukamtoa motoni? Bila uwezo wa Allah haiwezekani, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uwezo, yeye ni binadamu, ndugu zangu Waislamu. Siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, masha Allahu wa shi't, ametaka Mwenyezi Mungu na wewe ukataka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Aja'altani lillahi adla, umenifanya mimi mbadili ya Mungu. Yani Mwenyezi Mungu akitaka na mimi nikitaka, ndio jambo lawa. Kwa nini usiseme ametaka Allah? Bal ma sha Allahu wahda, bal ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kufundisha masahaba wake kutopita katika mipaka ya kumtoa katika uwanadamu na kumbakisha katika uwanadamu wake na kuwakataza kumsifu kupita mipaka, kama tulivyoeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tatruni kama atarat nasara Isa ibn Maryam, sivyo kama watu wazushi ahlul bid'ah wanavyoeleza katika vitabu vao. Utaona katika kitabu wanasoma Sumtu Durar asema, waqad balaghana fil ahadithi almashhura anna awwala shay'in khalaqahu Allahu huwa an-nur almudau fi hadhihi sura. Wanasema ya kwamba na zimetufikia katika hadithi zilizokuwa mashhur, hadithi za urongo, ya kwamba kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alioumba ni nuru. Si twajua kitu cha kwanza alioumba ni Adam. Wao wanasoma katika maulidi yao wasema Mwenyezi Mungu aliumba nuru kwanza, na nuru yenyewe ikawekwa katika sura ya Muhammad. Asema fanuru lhabibi awwalu makhluqin baraza fil alam, nuru ya Habib Mtume sallam ndio nuru ya kwanza iloanza katika ulimwengu, kisha ndio wengine wakatokamana na nuru yake. Sisi twajua Mtume sallam ni binadamu, hajaumbwa na nuru, ni binadamu alioumbwa kutoka na baba na mama, lakini babake ni Abdullah na mamake ni Amina. Wanasema aliumbwa mwanzo, kisha ndio akatembea tembea katika vizazi mpaka kufikia kwa mamake. Stori ambazo hazina mashiko kabisa katika dini, na kumnyanyua Mtume sallam juu ya daraja ambazo ni za ubinadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozikataza. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ya Muhammad khairana wabni khairina wa sayyidana wabni sayyidina, wewe Muhammad ni mbora wetu na mtoto wa mbora wetu na ni bwana wetu na mtoto wa bwana wetu. Mtume sallam akaona huyu jamaa anaendelea, atakuja kufika pale pabaya katika kumsifu Mtume sallam. Mtume akamwambia, sikiza, qulu biqaulikum, semeni maneno yenu, wala yastajirkum shaitan, tahadharini shaitani asiwavute, mukaja mukanisifu mimi mukanibandika sifa ambazo si zangu, mukanitoa mimi katika uwanadamu. Ana Muhammad ibn Abdillah, mimi ni Muhammad mtoto wa Abdullah, rasuluhu ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah, sipendi mimi mambo ya kuinuliwa juu ya cheo changu Allah alichonipa mimi. Ni mwanadamu na ni mtume. Simamisheni hapo hapo, musizidishe mukaniondoa katika ubinadamu. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua katika mwezi huu wa Rabiul Awwal kuna jambo moja la uzushi kubwa kabisa watu wanalifanya, ni la kuzua kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bid'a hii ya maulid tushawahi kueleza mara nyingi katika mimbari hii uovu wa bid'a, uovu wa uzushi.
Na uovu wa uzushi huu hasa. Na leo hatutaki kueleza kwa urefu wala hatutaki kueleza yani upana kuhusiana na uzushi huu, lakini ndugu zangu Waislamu, tutosheke na yale mengi tunayoambiwa. Ni maswali kama matatu, ndugu yangu Muislamu, kabla hujafanya uzushi wa maulidi, jiulize maswali haya matatu, ndugu yangu Muislamu. Je, maulidi ni taa ama ni maasi? Bila shaka yule anayefanya maulidi atakwambia ni taa, haiwezi kuwa ni maasi, ni jambo zuri, haliwezi kuwa ni maasi. Hilo ni swali la kwanza akiwa ashalijibu. Swali la pili, ndugu zangu Waislamu, taa hii ambayo wao wanasema ni taa, ni jambo lema, je, alilijua taa hiyo Mtume sallam ama hakuijua? Hapo sasa pana shari mbili. Ikiwa ameijua, itabidi twende swali la tatu, utueleze wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya au aliifundisha. Ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuijua, yamaanisha kuna jambo la dini ambalo wewe umelijua, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulijua, na hiyo ni hatari zaidi. Kwa hivyo yote mawili ni hatari. Swali la kwanza tumesema, je, maulidi ni taa ama ni maasi? Swali la pili, kama ni taa, je, Mtume sallam amejua ama hakujua? Swali la tatu, kama Mtume sallam ni taa na Mtume sallam amejua, alilifundisha wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu yangu Muislamu, tahadhari sana uende kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, hii ni aya tuisoma katika Qur'an. Jihadhari wale watu ambao waenda kinyume na amri ya Mtume sallam, an tusibahum fitna, musije mkapatikaniwa na fitna. Fitna ni kugeuka katika dini, ikawa dini yenu mmeifanya ni ya kuanzisha anzisha, mumewacha mwongozo wa Mtume sallam, au adhabun alim, au adhabu kali. Kufuata mwenendo wa Mtume sallam ni lazima, ndugu zangu Waislamu. Mwenendo wa masahaba ni lazima. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Hizi ni aya za Qur'an, ama ni mambo ya yule ansema ansemekana? Si tutoa aya na hadithi, ndugu zangu Waislamu, hatutoi mazungumzo ya watu. Shekhe ansema, yule ansema, waonaje? Hoja za kiakili, kwani kuna ubaya gani? Kwani ukifanya hivi kuna ubaya gani? Si hoja za kiakili. Tumekupa aya hizi ndugu yangu Muislamu, fikiria. Waman yushaqiqi rasul, Allah asema yule ambaye yuenda kinyume na mtume, wayattabi ghaira sabili lmuminin, na yuwafuata mwongozo ambao sio wa waumini. Waumini waliokusudiwa hapa ni nani? Ni masahaba ndio wali, aya ikiteremka waumini waliokuweko ni nani? Ni masahaba. Wewe ikiwa enda kinyume na mtume sallam na manhaji ya sahaba, masahaba hawakufanya maulidi, mtume sallam hakufanya. Wewe wataka kuenda kinyume, waanzisha mambo yako. Wayattabi ghaira sabili mu'minin nuwalli ma tawalla, tutakulekeza kule utakako. Allah akwambia endelea, potoka hivyo hivyo, kila siku uanzishe mengine, uanzishe mengine, kisha wanuslihi jahannam, tutaenda kukutia katika moto wa jahannam. Endelea tu, zusha tu, zusha tu, endelea kila siku. Leo ni hauli, kesho maulidi, kesho mengine, endelea tu, endelea kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatari ndugu zangu Waislamu, baada ya kupewa ayat na hadithi, tukumbuke aya nyingine. Namalizia na aya mbili, ndugu zangu Waislamu. Aya kabla ya mwisho ni aya ambayo twasomewa kila Jumaa, Suratu Sajda, waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha, ni nani dhalim zaidi kuliko mtu asomewa aya za Mwenyezi Mungu, waelezewa Allah ansema, Mtume sasa ansema, kisha wewe waenda kinyume na zile aya na hadithi, hautaki kufuata, wafata akili zako, wazee wetu, jamaa zetu, watu wetu walivyofanya. Waman adlam, nani dhalim zaidi kuliko wewe? Nani dhalim zaidi kuliko wewe? Allah ndo asema waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih, umeelezwa aya za Mola wako. Allah ansema thumma a'rada anha, kisha waenda kinyume. Inna minal mujrimina muntaqimun, Allah akwambia inna minal mujrimina muntaqimun. Tahadhari, shauri yako.
Utaenda kulipiziwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye ni mshindani, uenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ambao tuwafuata wasema shekhe ansema, mbona yule ansema, watakuja kuturuka siku ya Kiyama. Watu watakuja kurukana, wale ambao ni wafuasi watarukwa na viongozi wao na maamuma watawaruka. Itabaraa alladhina tubiu min alladhina tabau, Allah ashasema. Kumbuka siku hiyo wale wafuasi watakapowaruka wale viongozi wao, na viongozi watawaruka wafuasi, wataiona hivi adhabu, warau aladhab wataqatta'at bihim alasbab, hakuna mashikano tena. Leo mbali mbali kila mtu. Wale mashekhe walikuwa kwamba fanya maulidi, fanya hivi kivao, ah, shauri yenu bwana, shauri yenu, na nyinyi pia shauri yenu, kila mtu sasa kibaki. Itabara alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u warau aladhaba wataqatta'at bihim alasbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum. Siku hiyo sasa utatamani uregeshe duniani na wewe ujiweke kando na wale mashekhe, usio ni mwenye kuwafuata. Kwisha. Lau anna lana karratan fanatabarra minhum, hakuna tena chance. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufuateni Qur'ani na Sunna, tuacheni dini za kuzushwa zushwa na kuanzishwa. Ndugu zangu Waislamu, tufuateni Qur'ani na Sunna ala manhaji salafi al-umma, tufuate dini yetu kwa mashekhe wenye kuaminika, ilman wa taqwa wa wara'an wa zuhda. Hao ndio wenye kuchukuliwa ilmu kwa wao, wala tusichukue kwa watu ambao ni majahil ama watu ambao ni wazushi. Ibadallah, akthiru min dhikrillah wa akthiru min as-salati ala an-nabi khasa fi yawmikum hadha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an as-sahabati wat-tabi'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم أطعم جائعهم، اللهم اسقهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم داوي جرحاهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيموا الصلاة.